Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa, lakini tunaohitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono. Na wasii na kuwaomba wanayanga, tukutane kesho pale kuzisaka points tatu muhimu kabisa ili tuendelee. Kwani nani anaongoza ligi? Sisi. Unajua wakati mwingine unaweza ukasikia anaongoza Kolo, huwezi jua. Haya, Mungu mengi. Unaweza kusikia maana nchi hii na mtu kama ushazoea chupi, unaweza ukawa point 8 hapo kama wewe ndio unaongoza ligi. Kumbe tunaongoza, okay. Sawa. Twendeni tukapambane tuzipate points tatu tukae pale juu. Marathon hatusubiri mwisho. Waendelee kujidanganya waseme bado. Ameandika unajua huwezi kufananisha timu ambayo imeshinda mechi 4 na timu ambayo imeongoza misimu minne. Ala? Ala? Kolo alikaa 5 years hajashinda ubingwa. Leo imekuwa ajabu, sio? Yaani hawa watu wetu vipi hawa? Sasa hivi Sheikh, tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Tuchukue hapa vijana hapa watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha Sheikh, tuna haja sasa hivi ya kuacha acha. Ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tutatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tutatengeneza vijana miongoni mwao, nitabei jibu hivi jibu na hapa maelekezo. Hakuna acha kuacha acha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tata, wakati mwingine makala wanaziandikia kwenye simu, hapo tutia tabu sisi. Na tuandikie makala kwenye simu na tuletea tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Najua ile hadithi ya mfalme tajiri nyie wa maji ya uzima. Hili ni pango. Lina kila kitu ndani. Tute mtu nakaa mchawi mmoja pe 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 pe. Hatukuache, hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema si nini pre-season yetu ya ovyo. Haya, nyie wenye pre-season mliofanya miaka milioni na sisi tuliofanya siku 6. Which is which? Mkasema si pre-season yetu ya ovyo, mkatularua wewe, mkatusema goalkeeper wetu akala. Kuna goalkeeper kama Diarra. Wallahi juzi nilimuona. Kwa nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yaani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia hapa, alafu akidaka hivi, akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyo Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga kwanza vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra. Haya.